Karibu kwenye dondoo za kila siku za afya. Mimi ni JJ Mwaka. Leo kulingana na mwezi wenyewe tuliopo, mwezi unaohusiana na masuala ya kula, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimesema nigusie kidogo dalili za tatizo la vidonda vya tumbo, yani peptic ulcers. Watu wengi hawafungi, watu wengi wanashindwa kujizuia kwa sababu wana vidonda vya tumbo, wana tatizo la gas na mifumo yao ya chakula haiko vizuri. Sasa kitu ambacho wanapaswa kufahamu ni kwamba kwanza, vidonda vya tumbo vina aina mbalimbali, lakini pia vina dalili nyingi mbalimbali. Dalili mojawapo ya kwanza kabisa ni ile hali ya mtu kweli kushindwa kuvumilia njaa. Yaani ukikaa muda mrefu hujala unaanza kusumbuka na tumbo. Hiyo ni moja ya dalili. Lakini dalili inayofuatia ni ile ya kwamba hata ukila, ukishakula pia unasumbuliwa na tumbo. Kwa hiyo njaa kwako ni shida, shibe kwako ni shida. Lakini bahati njema tu ni kwamba virutubisho maalum vinavyotokana na mimea ambavyo vina msaada mkubwa kwa watu wenye vidonda vya tumbo vinapatikana. Ukija Ubungo Plaza ghorofa ya pili, au ukija kwenye ofisi yetu ya Mwanza pale Pamba Road mkabala na benki ya NMB, au ukija Zanzibar Michenzani pale kwenye jengo la Sheikh Thabit Kombo, unaweza kupata huduma zetu na ukapata virutubisho. Wale wa mikoani mnaweza kupiga simu na mkatumiwa. Dalili hiyo ni mojawapo, lakini kubwa ambacho ningependa kuelezea ni kwamba ile myth au ile imani ya kwamba vidonda vya tumbo haviponagi, ile ni imani tu. Vidonda vya tumbo vinapona kabisa na huduma zake zinaendana kulingana na nature, kwa sababu kuna vile ambavyo vinasababishwa na bakteria, yani Helicobacter pylori, lakini pia kuna vile ambapo vinasababishwa tu na aidha matumizi ya dawa hizi za maumivu kwa muda mrefu, dawa ambazo kitaalam zinaitwa non-steroid anti-inflammatory medications, lakini inawezekana ikawa tu ni mvurugano tu, kutokubalance kwa zile kemikali au zile asidi za tumboni ikasababisha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo virutubisho unavyopewa au huduma unazopewa huwa zinaangalia chanzo ni nini. Kama ni bakteria, kwanza unapewa virutubisho ambavyo ni antibacterial vinavyoweza kupambana na bakteria, halafu unapewa virutubisho vya kuweza kuripea majeraha. Lakini kama chanzo ni mvurugiko wa asidi za tumboni, unapewa virutubisho mbalimbali kwa ajili ya kuregulate zile asidi za tumboni na kurekebisha au kuponya majeraha. Unaweza kutupigia kwa namba ambazo utaziona hapa chini kwenye runinga yako, ambazo ni 0684 100 100, 0684 100 100 na 0685 100 100.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika 4Plan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam.